E bwana, Sony wameachia trailer ya Sisu namba 2 ambayo imepewa jina la A Road to Revenge. Kumbuka kwamba Sisu namba 1 ilitoka mwaka 2023 na ilikuwa na phase ya kwanza ambayo ni phase mwaka 1944, hapo kabla hata vita ya pili ya dunia bado haijaisha, ambayo ilikuwa inamzungumzia huyu mzee ambaye anaitwa Aatami baada ya kupata madini ya goldi huko Lapland, akawa anatoka kwa ajili ya kwenda kuyauza hayo madini ili apate pesa ya kuendelea kuishi na maisha yake fresh, lakini njiani akakutana na hawa Wanazi, jeshi la Kijerumani ile ambalo ndio lilikuwa linatawala kwa kipindi hicho Finland hapo kabla ya vita ya pili ya dunia kuisha mwaka 1944. Wakamzingua kinoma huyu mzee, yani wakazingua na vibaya mno, na mwisho wa siku mzee alifanikiwa kuondoka na kwenda kuuza yale madini yake. Sasa namba 2 inakuja inaelezea phase ya pili ambayo ni mwaka 1946. Hapa ikumbuke kwamba kwenye vita kulikuwa na machafuko mbalimbali ambayo yalitokea, na moja kati ya hayo machafuko yalipelekea baadhi ya watu kufariki dunia, ikiwemo familia ya huyu mzee ambaye anaitwa Aatami. Kwa hiyo Sisu namba 2 inarudi baada ya huyu mzee kuja kulipa kisasi cha familia yake ambacho kilifanyiwa mauaji ama kiliuawa wakati ya machafuko haya yanaendelea katika hilo taifa la Finland. Wakati huo Wajerumani ndio walikuwa wanatawala sana hapo. Kwa hiyo phase namba 2 inazungumzia ni kisasi ambacho Aatami yuko nacho dhidi ya hawa askari wa Kijerumani. Patashika yake ilikuwa so ya kitoto mzee bwana, ni bonge moja la movie na nimecheki Sisu namba 2 nikaona yes, Sony kuna kitu ambacho anakitengeneza kupitia hii Sisu. Halo, tusubiri tuione, lakini ni bonge moja la mzigo ambao umetulia kinoma noma. Na ukiangalia stunt zake na stunt kali sana kulinganisha na ile ambayo imetoka mwaka 2023. So tukae tusubirie tu kwa sababu Sisu namba 2 inakuja Novemba mwaka huu mwezi wa 11. So I'm so excited kuisubiria na kuicheki. Itakuwa ni bonge moja la movie. Mimi naitwa Cliff Davis. Hope umeenjoy. Hii ni trailer tu nimekuletea, lakini itakapotoka movie yenyewe basi tutakuwa na mengi zaidi ya kuzungumzia kuhusiana na Sisu yenyewe.
Yegor Dragunov, you killed hundreds of civilians.